Minister? Wanaweza kusema wamefanya chochote kuunganisha stima kwa watu wa Kakamega? Haya, tungoje hiyo. Mimi nimekuja hapa tukaanzisha, tukajenga Technical Training College ya Navakholo, tukajenga ya Lugari, tukajenga ya Likuyani, tumejenga saa hii ya Butere, nimejenga ya Mumias West, nimejenga ya Mumias East. Kwa hawa mtu ya watermelon na mtu ya kitendawili na hawa wa Cerelac, kuna mmoja anaweza kusema kuna chochote? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Navakholo, sasa hawa watu watashindana na mimi namna gani? Hata nyinyi mkiona. Kwanza saa hii bado wamechanganyikiwa, wanafanyiwa interview kwa hoteli. Si uliona juzi wanafanyiwa interview na matajiri wengine hapo, anaulizwa, anaitwa Ogwambo, hey, utachunga mali yetu namna gani? Anajieleza. Mwingine anaitwa Musalia, haya wewe sema. Sasa na mimi nilisema hakuna interview mimi naenda. Kama kuna interview mimi nitakuja ya mahasla hapa. Mnifanyie interview mnipitishe. Mimi siwezi kuenda kufanya interview kwa hoteli ya mtu. Kwani wale wako kwa hoteli nyinyi mliwatuma? Wale ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa rais? Si ni mtu mjinga tu anaenda kufanya interview kwa hoteli na wenye kuamua wako upande hii? Ama ni namna gani? Tuko pamoja ndugu zangu? So mimi nawaambia hii watu mimi nashindana na wao. Wanapoteza muda mwingi kwa sababu kwanza wamekosa kujipanga. Saa hii wanahangaika na wanakaribia Uhuru hapo, tafadhali si utupange. Wanaingia State House Mombasa, wanatoka. Wanaingia State House Nakuru, wanatoka. Wanaingia sijui hoteli gani. Sasa wanazungukana zungukana. Hii watu wakiendelea vile wanaendelea, hii watu wataenda tena Uhuru Park kwenda kuswear themselves in wale 2022 wakati wakiendelea vile wanaendelea, kwa sababu sasa hawana candidate sahi, hawajui ni huyu ama ni huyu, hawana mpango, hawana sera, si namna hiyo, hawana chama kama hii yetu ya UDA, kila mtu anabebana na chama yake. Hawana mpango saa hii, saa hii wanangojea Uhuru. Hawajui Uhuru wako na kazi ya kuendesha 45 million ya Kenya. Hawa watu sita wanangojea hapo. Mimi nauliza nyinyi, hata mkipima, si watu ni mboga ya asubuhi? Wakiendelea vile wanaendelea, ama namna gani watu ya Navakholo? Watakuja hapa wakute mahasla wamejipanga na tumeunda serikali, ama ni aje ndugu zangu? Tumekubaliana? Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! Si mtapeleka salamu kwa rafiki yangu Wangwe? Mumwambie ajipange akuje kwa wheelbarrow saa hii mapema mapema, kama mambo ijaumana, ama namna gani? Tuko pamoja? Hulialala. Tuli pamoja. Hapa niko na viongozi, najua saa imeharibika. Niko hapa na Boni Khalwale ambaye ni governor wetu in waiting.
Bana Mrembe. Asante Your Excellency hapa Navakholo. Mimi ni mtoto wa Navakholo kwa sababu msichana wenu Josephine Umina Nafula ni mtoto ya marehemu.
Mambo ya stima, si ni kweli? In fact, wakati tumekuja hapa 2013, watu ambao walikuwa na stima county mzima ya Kakamega walikuwa ni watu 23,000. Lakini leo tumeongeza from 23,000, saa hii tumefika 125,000 watu ambao wameunganishiwa stima katika hii county yenu ya Kakamega. Na hiyo project bado inaendelea. Tunaelewana ndugu zangu? So mimi nimekuja hapa leo kuuliza nyinyi maneno. Si mnajua Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo.
Ama huku Navakholo mnapangaga namna gani? Si namna hiyo? Si mnajua iko serikali tunataka kuunda next year? Mko na habari? Hata mkikosa habari, hamjapata muktasari, hata muktasari mtapata. So mko tayari tuunde hiyo serikali pamoja na next year? Mimi nataka niwaambie my friends, sawa sawa, nataka niwaambie kabisa kwa unyenyekevu. Nafikiri nilikuja hata hapa siku ingine kwa hii mahali hapa kwa soko hii. Si nilikuja hapa? Ala, kumbe hii taa inawaka siku hizi. Na mko chonjo. Na mko mbele sana. Sawa sawa. So nimekuja hapa kuuliza nyinyi maneno. Kwa sababu najua lazima tukubaliane ndio tuweze kutembea pamoja. Sawa sawa. Sasa mimi nataka niwaulize wale tunashindana na wao kitendawili na wengine wanatuambia ati kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze mamlaka ya viongozi, tuongeze vyeo ya viongozi. Sisi tunawaambia, ngoja kidogo boss. Sisi tunawaambia, ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja. Nimeona kweli wewe ni mtu ya wheelbarrow, lakini ngoja. So, lakini sisi tunawaambia kabla mjasema tuongeze mambo ya vyeo na tuongeze mamlaka, kubadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Ndio hawa vijana wengi wako hapa, wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, lakini hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Sasa mniulize nyinyi watu wa Navakholo, hata kwa maoni yenu, priority ni kubadilisha katiba tuongeze mamlaka ya rais, ama priority ni kubadilisha uchumi, hawa vijana wapate ajira? Si jameni, tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nauliza nyinyi, priority ni kubadilisha katiba watu wagawane mamlaka, ama priority ni kwanza tupange vile hawa wafanyabiashara wa hapa chini kwanza wapate mahali ya kufanyia hiyo biashara mzuri, kuwe na sheria ya kulinda biashara yao, na pia wapate pesa ya vile wanaweza kuinua hiyo biashara. Kwa sababu hawa watu wengi hapa wanakopa pesa kwa Shylock, wengine wanakopa kwa Fuliza, wengine wanakopa kwa Tala. Watu wengi hapa wamewekwa kwa CRB. Ni kweli ama si kweli? Si ni kweli? Si watu wengi wako kwa CRB kwa hii dunia? So mimi ninauliza nyinyi watu wa hapa Navakholo, which one is a priority? Kwa sababu mimi nasema ngojeni kwanza tubadilishe uchumi ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba hawa vijana wanapata ajira. Na mimi nataka mnisikize vizuri. Mimi nimesema hivi kwa mapenzi ya Mungu, vile tulikuwa tumepanga mambo ya Big Four, tunaweka bilioni 100 ya sera, mpango na miradi ambayo itawapatia hawa vijana milioni 4 nafasi ya kufanya kazi. Hiyo ni number 1. Number 2, tunaweka bilioni 50 ya kusaidia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, hii mama mboga, hawa wengine bodaboda, hii ya kiosk, hawa watu wote hawa micro small medium enterprises, tuwapatie pesa ambayo inaweza kuwasaidia waweze kupata mahali ya kukopa pesa bila ya kusumbuliwa na Shylock, bila ya kusumbuliwa na Fuliza na bila ya kusukumwa ndani ya CRB. Nyinyi mnanielewa, tunaelewana jameni? Na tatu, pia ili tupunguze gharama ya maisha katika Kenya, tusaidie wakulima mbegu, mbolea na soko ya sawasawa, na tuondoe mabroka na tufukuze makateli, ili mkulima apate haki yake kwa bei mzuri, na pia ifike chakula sokoni kwa bei nafuu, tukiondoa hawa mabroka hapa katikati na tuweke msaada wa serikali katika mambo ya kilimo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Navakholo, kwa sababu hiyo ndio tunasema bottom up.
Bottom up ni kuanza na hawa vijana ambao hawana kazi, wapate kazi kwanza. Bottom up ni hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, tuwapatie pesa ya serikali wainue biashara yao kwanza. Bottom up ni hawa wakulima wanahangaika hapa na watu wa kuwasumbua na broker na cartel, tuwasaidie kwanza wazalishe chakula ya kutosha. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Navakholo, mnataka tubadilishe katiba ya vyeo na mamlaka ama tubadilishe uchumi ya bottom up hii? Tunakubaliana tubadilishe uchumi? Navakholo tunakubaliana tubadilishe uchumi? Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi, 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 uchumi. Very good. So jameni, sijui kama tunaelewana. So mimi nauliza nyinyi, safari hii tunataka tutembee hii safari tukiwa sote pamoja. Na mimi nataka mniangalie vizuri. Sawa sawa? Mimi nasema ile kitu najua is practical. Si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli? Si tumejenga hii mabarabara yote mpaka hii yenu inakuja hapa kutoka mpaka Nambacha na kuunganisha hii mastima yote. Sasa mnafikiri mimi ni wazimu? Eh? I am not a madman and I am not a fool. Na mimi si mlevi. I know what I am saying. Hii Kenya hii tutabadilisha. Ama ni aje marafiki zangu? Tuko pamoja Navakholo? Tuko pamoja? So ndio mnaona mimi nimekosana na hii watu ya reggae. Kwa sababu ni mimi nimewauliza nyinyi watu ya reggae, mnatusumbua na hii reggae, tubadilishe katiba, tubadilishe katiba. Kwani hamuoni ya kwamba tuko na watoto wengi hawana kazi? Tuanze kwanza na hawa. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais. Nyinyi mko na haja kuongeza mamlaka ya rais? Hiyo mamlaka rais ako naye inatosha. Na kama mtu hataki kurun for president kwa sababu anataka kuongeza mamlaka ya rais.